Mkwakwani tuko na mkurugenzi wa Five Brothers Entertainment Bwana Nassor Makau ambaye ndiye mwenyewe mwasisi wa Rede Competition kutoka Tanga. Tupiga naye story kuhusiana na mchakato wa Rede Competition mpaka sasa hivi mpaka finali ulikuwaje? Mheshimiwa, heshima yako kwanza.
Nashukuru sana.
Hongera sana.
Nashukuru sana kwa kufanikisha.
Mchakato wa Rede Competition ulikuwaje?
Kiukweli huu ni msimu wa 4 wa Rede Competition 2020. Mwanzo kabisa Rede Competition ilianza 2017, lakini kadri siku inavyokuwa Rede Competition inazidi kukua. Nadhani ninyi wenyewe mtakuwa ni mashahidi, leo watu ni wengi tofauti na miaka mitatu iliyopita. Lakini ninachoshukuru kwamba watu, unapofanya jambo, cha kwanza ni watu kukuitikia. Mimi nimeshukuru kwa watu kuitikia, lakini kingine ninachoshukuru kutimiza kile ambacho tumekiadhimia. Hilo ndio kubwa.
Leo watu wamejitokeza kwa wingi. Je, unaongeleaje jinsi watu walivyokuja kusupport?
Kikubwa ninachoongea ni kwamba lengo letu ni kuiona Rede iko mbali sana. Ndio lengo kubwa, na haya yote hayawezi kufanikiwa kama sio support ya wale ambao tunawafanyia, kwa sababu sisi kama kampuni ya Five Brothers Entertainment kazi yetu ni kufanya. Sisi ni watumwa wa wao, kwamba sisi ni kucreate, tuna create na kufanya, lakini kama tukicreate lakini kama wao hawatopokea hatutoweza kufikia malengo.
Unafikiri nini kifanyike ili kuendelea kuhamasisha watu kuzidi kupenda mchezo wa rede?
Lengo ni mchezo wa rede uanzie mashuleni. Uanzie mashuleni kwa sababu ukiangalia zamani mchezo wa rede watu wote walikuwa na uchezo, lakini sasa hivi kutokana na teknolojia inavyokwenda kwa kasi, ndio maana sasa hivi watoto wengi, vijana wengi wamehamia kwenye mitandao. Muda mwingi wako kwenye simu, muda mwingi wako kwenye game. Lakini michezo hii ya rede ukiangalia ni michezo kwanza ni mazoezi, inawafanya watoto wasiweze kufanya mambo mengine ambayo itakuwa yanaweza kuingia katika ushawishi mbalimbali na kuweza kufanya mambo mabaya ambayo ni kinyume na maadili.
Sawa, msimu wa 4 wa Rede Competition sasa hivi mmewezaje kuibrand mpaka kufika hapa ilipo? Kwa sababu kadri ya mwaka ambavyo unakwenda ndio inazidi kuwa branded. Mnawezaje kuibrand, kuongeza vitu gani vipi ambavyo mpaka sasa hivi imefika hapa ilipo?
Kwa sababu kwanza ni kutimiza yale malengo yetu, kwa sababu Rede Competition kila mwaka inafanyika kutoka mwezi wa pili mpaka mwezi wa 4. Hiyo ni kalenda yetu ya mwaka katika matukio ya entertainment. Na ndio maana inapofika mwezi wa pili lazima Rede ifanyike. Kwa hiyo pale tunapofanya Rede ina maana kwanza ndio malengo yetu. Lakini kikubwa ni changamoto ya wadhamini. Bado wadhamini walikuwa wanasuasua, wakaona kwamba bado hiki kitu sio kikubwa, lakini wengi wao wameshuhudia, na ndio maana kuna baadhi ya wadhamini wamejitokeza hapa hapa ndani ya eneo hili baada ya kuona impact imekuwa ni kubwa zaidi.
Sawa. Leo tumefikia fainali. Je, tumefikia yale malengo ambayo tulikuwa tumeyapanga?
Lengo la kwanza limefikia, lakini lengo la pili ni kuipeleka sasa Rede iende mbali zaidi. Lengo letu ianzie kwenye wilaya, halafu hapa tuje tuhitimishe iwe ni kimkoa, lakini baada ya kimkoa iende mbali sana iwe kitaifa. Ndio lengo kubwa.
Unafikiri kwa nini timu zimekuwa chache katika kushiriki?
Tatizo timu zenyewe pia zinakosa ufadhili, kwa sababu unajua hawa vijana katika mchakato huu unachukua mwezi mzima, kuna gharama nyingi ambazo wao pia wanaingia gharama, wanakodisha jezi, wanakuja kwao wanakodisha magari. Lakini pia tunachoomba ni wadhamini kujitokeza ili kuweza kwanza kusupport team, lakini pia kuisupport kampuni ili kuweza kufanya jambo liende.
Sawa, cha mwisho cha kuambia wale ambao wameshinda na wale ambao wameshindwa.
Kwanza ukiangalia Mkwakwani Basket, huu ni mwaka wa tatu. Miaka miwili mfululizo hakuweza kupata bahati ya kuchukua kombe. Lakini kwa mara hii wao wameweza kuchukua kombe na wao ndo wamekuwa washindi wa Rede Competition 2020. Ninachoambia timu nyingine nyingi zijitokeze. Lengo na madhumuni tupate timu nyingi na mchujo uwe mwingi, lakini kila mtu anapojitahidi ndipo atakapoweza kufanikiwa. Nashukuru. Asante sana, shukrani sana.